Ade, una jambo gani? Kuna nini?
Mimi nina majambo mengi.
Msimu wa Ramadhani, msimu wa nini, wa nini, kuna nini?
Kwanza nina jambo hilo la
Mother's Day nimeona tunashirikiana na wewe.
tarehe, yes, na wamama watatu wanatakiwa kupata ofa ya kusuka. Kwa hiyo wamama wa mtaani ambao wananisikiliza, yani sio wamama, watoto.
Ndio wanawezesha mama zao.
Mtoto ndo anatakiwa kumwezesha mama, na sio mtoto wa kike, hata mtoto wa kiume. Kwa mfano kama pale Swebe, Dr.
Ah.
Kumbuka, mnatakiwa nyie hilo tangazo yani linawahusu sana.
Ndio. Sawa.
Mwaongelee mama zenu.
Muwaongelee mama zenu vile ambavyo unaona yani mama yako ana thamani gani kwako.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ukikizi ile vile vigezo vyetu unakuja pale Adelina House of Beauty.
Sawa.
Swebe achelewe kuleta mke wake. Umwambie kabisa mama yake ndo anatakiwa kusuka.
Silete mke wake hapa, sitaki mke, nataka mama.
Maki ana mapenzi albadiri kupenda pasi na kufikiri.
Sawa. Sawa, mimi nguo yangu nanuka kupoo, mimi nakuhifadhi tu.
Kwa hiyo ehe.
Tuendelee Adelina.
Kwa hiyo tarehe 9 tutasuka ile siku ya Mama's Day, nitasuka mama watatu watakao kuwa wamekizi hivyo vigezo.
Unashuka wewe wenyewe kwa mkono wako au
Yes.
Ana wasusi.
sasa.
Adelina na nywele hadi ya 500,000. Sio kuiona wewe.
Nani we in town 500,000.
Yes.
Nini inaitwaje?
New hairstyle in town.
Ni 500,000 hiyo
Mtawi.
Unailipa 500,000
nywele.
500,000.
kuisuka.
500,000.
Nywele pambe, nywele nzuri.
Safi, good.
Hiyo hawezi kumpa huyu, hawezi.
Sawa, bei rahisi sana, bei rahisi sana.
Yaani labda nimpe ofa.
Adelina, ulivyotambulisha hiyo new hair kwa 500,000 watu walishtuka.
Wameshtuka wengi.
Kusuka tu 500,000 wakati watu wananunua mawigi ya milioni.
Ngoja nikwambie kitu dada D. Unajua mimi ninachoamini wanawake wanapenda sana kupendeza, afu hawapendi vitu yani
Feki feki.
Vya kawaida.
feki feki.
Hapendi.
Ninavyokuambia mpaka sasa hivi nimeshasuka wateja yani kwa waliotumia hiyo nywele. Yani kusuka sio 500,000. Mtu akisikia kusuka 500,000 anahisi labda ile 500,000 ni ya kwangu mimi ya ususi. Hapana, ni pamoja na gharama ya nywele.
Na nywele.
Kwa sababu ile nywele kwanza ni nywele fulani ambayo ukisuka ukipita huko njiani, yani hata kama ulikuwa huna mpango wa kusimamishwa lazima usimamishwe.
Nimeiona ile nywele nzuri.
Yani lazima usimamishwe. Kwa hiyo ile 500,000 inaweza kukuzalishia mara 5 yake, yani faster faster.
Nywele yenyewe na mfuto.
Kwa jinsi utakavyopendeza.
Ah.
Umepata wateja wa kutosha?
Nimewasuka wateja wengi sana. Na hata leo asubuhi yenyewe nimetoka kumsuka tena mtu wako mkubwa sana.
Utaniambia huko pembeni.
Amesuka nywele ya 500,000 na yeye.
Rafiki yake mdogo wake. Katoka kusuka. Yaani muda ule napambana kuja huku nilikuwa nakula kwanza kichwa afu ndo nikaja hapa.
Na hisi nitasuka mimi kwa ajili ya Idi hii.
Subutu, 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 asuke hizo hizo nywele zake tatu kichwa.
Kwanza sio tatu kichwa. Sofia Amani kitangu nimemjua mimi nafanya kazi FM na nje ya moja.
Hujawahi kuona unywele.
Sio nywele zake anasuka na uzi.
Na nywele zimeanzia kati hapa, taarifa tulizokuwa nazo.
Uzi mweusi ule.
Nywele zake zimeanzia kati.
Unaona ana nywele zinaanzia kati kama vile uwanja wa Don Bosco pale.
Ana kiwalaza.
Wanamsingizia Sofia, hebu waonyeshe kwanza.
Sofia ana kiwalaza.
Mimi naomba Adelina ndo uzungumze.
Jamani.
Wamenikuta saizi.
Adelina sana kuongezeaga nywele kuficha hicho kipara chako.
Hapana, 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 hapana.
We dada, mtoto wa kike kama wewe mzuri Sofia una kipara?
Sofia na wewe naye Swebe bwana, unataka umuone Sophie wewe mke, wewe mumewe.
Ndio, ndio, ndio.
Hizo nywele. Sophie anasuka nywele anamsukia mumewe ndani. Unataka kuona wewe
Subutu.
Na ndio maana nikisuka
mkewe?
Adelina, mimi nimekubaliana na wewe, ila Sofia nywele zake hata pale kumwambia atoe ile hijabu yake ni uzi ambao uzi shilingi 1000 bunda.
nafunga.
Hapana.
Hana gharama kasunya 500,000.
Jamani, sitaki kukubaliana.
Adelina, ukiacha nywele 500,000 kipindi hiki kuna sikukuu ya Idi inakuja na tuna Mother's Day wiki ijayo, ina maana kuna wale wamama watatu watapata ofa ya kusukwa.
Ndio.
Yes.
Lakini kuna nini ambacho kipo?
Nina discount. Nina ofa kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Kwa hiyo nina ofa kubwa sana, ni nimetoa discount. Kwa mfano kama nywele ya 100,000 ni 80, 80, 70, 70, 60, 60, 50 hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na imani mtu hawezi kushindwa kuja saluni kwangu kusuka nywele kwa ajili ya Idi.
Nakumbuka ile nywele yangu ya crochet.
Na ni nywele nzuri ambayo ukisuka unakaa nayo mwezi mzima.
Unapendeza. Na waonaga wamama kule wanawake washoka wakipendeza.
Unapendeza yani. Kiukweli nywele yangu imesimama kama unavyoiona, nywele imesimama. Unajua msusi ni mmoja tu Tanzania, hakuna mwingine.
Ya, Adelina, Adelina. Nitamleta Melinda pale.
Rais wa wasusi Tanzania.
Melinda Gates.
Melinda Gates. Yuko nyumbani toka jana amekuja. Huyo na kauzungu.
Kaja kwako kufanya?
Niko naye sasa tafanyaje na mtu tena ndo hivyo.
Sio wewe kaka ni mnafiki mzandiki.
Unamliwaza.
Kaka ni mnafiki mzandiki.
Niko na Melinda.
Mke wako tuko Mwanza.
Nitamleta Melinda eh? Sawa?
Mke wako tuko Mwanza na umeshindwa kumrudisha hapa.
Nitamleta Melinda.
Ndio utamleta huyo Melinda Bill Gates hapa.
Nitamleta Melinda. Haya kuhusu. Sipende kuingilia mambo yangu ya ndani kabisa.
Sio kuhusu kaka ni mzandiki, ni mnafiki.
Hiyo ni izara. Wewe tena ukome wewe.
Wewe mke wa mtalaka wa Gilbert umletee hapa wewe.
Wewe mimi sipendi
Utamlisha nini wewe? Yale matunda yako magomeni mikumi.
Dina, hebu mwambie bwana tuendelee kuongea na Adelina. Mimi huwa ananikorofishaga.
Ndio nakwambia utamlisha nini matunda yako magomeni mikumi?
Huyu jamaa simpendi mimi.
Ade.
Be.
Hao waache tu, ni watu fulani walioshindikana, wameshindikana.
Simpendi kweli mimi huyo mtoto huyo. Ade. Simpendi mimi.
Wameshindikanika kila mahali.
Wewe kila kitu ananiingilia.
Kwa hiyo tunapata ofa na tunatembelea Adelina Isaac Saloon au tunapiga namba za simu, tunafanyaje?
Mna ofa kubwa. Ndio. Ukitaka kunipata napatikana kwenye Instagram Adelina Isaac.
House of Beauty, Rais wa Wasusi Tanzania. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba za simu 0767 500 918. Karibuni sana.
Rudia tena namba hiyo.
Napatikana Sinza Mall, barabara ya Meeda. Namba za simu 0767 500 918.
918 mwisho.
918.
Safi.
La, waambie pia una mahusiano gani na mimi?
Instagram natumia Adelina Isaac. Dr. Kumbuka ni rafiki yangu wa karibu na hivi son ana mchumba wake mpya, nataka ndo nimfanyie yale mambo yetu.
Adelina Aya. Sana. Huyu ana mchumba mpya.
Wewe kumbuka si una mke.
Huyu naye si ana mke huyu.
Ushaenda kudanga.
Wewe mbona unatambulishaga vibungo tu kila siku?
Adelina. Adelina, naomba uombe radhi kwa sababu naomba uombe radhi.
Hawezi kuomba radhi. Wewe si mume wa mtu wewe.
Jamani.
Unaenda kutambulisha mwanamke awara huko.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Acha tabia zako. Mimi siku ile nimekwambia, juzi tumekaa nikamwambia huu mchezo utagombanisha ndoa yako.
Ndoa yako kivipi?
Wewe juzi simeongea.
Aliye tulia malizana naye. Kivipi? Kivipi?
Wewe hii tabia nimekwambia achana nayo.
Kivipi?
Kumbuka, wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani Dr. Kumbuka tunachobishana hapa nini? Wifi yangu si nani yule?
Hamna, wewe mwanamke unasema wewe anakuja kusika.
Eh? Eh? Wifi
Huyo
Ndio huyo.
yangu si yule nani?
mwanamke mimi mwenyewe alinitambulisha.
Ndio huyo huyo.
Nimemsahau jina, nikumbusheni.
Ndio yeye huyo.
Yupi? Yupi?
Yule dada yule nani yule wa
Yupi? Nani?
Ndio yule yule
Mwajuma.
Instagram.
Mwajuma.
mzuri, ndio yule yule mzuri.
Sio Mwajuma yule mwenye
Farida. Nani?
Mariam Biriani.
Sofia.
sio Mariam Biliani.
Mariam.
Yule mwenye jina lake kule Instagram anachezesha upatu.
Nakwambiaje wewe anakutambulisha yeye anakuja kusuka kwako. Mimi mwenyewe alinitambulisha nikwambia acha hiyo tabia. Wewe mume wa mtu. Wewe kila siku unanitambulisha wanawake wengi wagoba huyo. Wewe si wagoba wagoba. Sasa bora twende.
Jamani tuondokeni, tuondokeni.
Mtu anakuwa ana nani anatambulisha wanawake wapya kila siku.
Tuendeni. Wapelekeni wake zenu kusuka, wapelekeni kwa Adelina.
Ala. Na Adelina nakuletea mama mwenye nyumba.
Mimi Kumbuka namtaka mama yake.